Msomaji wetu Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia, naomba nirudie. Basi wewe ukinisujudia, ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi alimwacha akaenda zake kwa muda. Amini. Naomba ukae. Waandaaji wa masomo yetu ya kalenda wametuwekea somo hili siku hii ya leo, ambalo hasa linahusu majaribu, kujaribiwa na namna ya kushinda majaribu. Na walipoandaa, ukifuatilia vizuri kutoka kule kwenye Zaburi, ile Zaburi tuliyosoma pale mwanzoni, Zaburi ya 125, ile mistari mitano, mistari minne ya kwanza inaonyesha namna Mungu anavyowalinda watu wake. Imetolewa mfano kwamba wanaomtumaini Mungu ni kama vile milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyowalinda wamchao. Kwa maana hiyo ni kwamba kukiwa na namna ya kujaribiwa, basi Mungu ana ulinzi anaouweka kwa watu wake. Lakini ule mstari wa 5 unaonyesha watu wanaomwasi Mungu. Anasema bali wao wazigeukiao njia zao, hao Mungu anawaacha, na ndio wale sasa wanaingia kwenye shida. Lakini kujaribiwa hapa kuna namna ambayo tutaijifunza hapa mbeleni kuonyesha kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Mtume Yakobo kwenye somo letu la kwanza lile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, tunaona Mtume Yakobo yeye anasema, hesabuni kwamba ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu. Kwa maana kwamba mtu anapoingia kwenye majaribu, hasa jaribu ambalo limebeba kusudi la Mungu, kwa sababu kuna majaribu ambayo yamebeba kusudi la Mungu. Ndio maana hapa tunaona Yesu anapelekwa jangwani ili kujaribiwa. Hapa kuna kusudi la Mungu limebebwa hapa. Na hapa ndipo nilipotamani tujifunze pamoja aina mbili za majaribu, kwa sababu Yakobo anatueleza aina moja ya jaribu, Lakini hapa kwenye Injili ya Luka tunaelezwa aina nyingine ya jaribu. Kuna majaribu ambayo Mungu ameyaruhusu, kwa sababu Mungu hamjaribu mwanadamu kama ambavyo Yakobo anasema. Lakini sasa kwa kuwa kwenye Zaburi tumesema Mungu anawalinda watu wake, sasa kuna wakati anaruhusu ili wewe na mimi tujaribiwe ili kuithibitisha imani yetu, kwa sababu imani haiwezi kuwa thabiti kama haikujaribiwa. Na imani wakati mwingine imefananishwa kama na dhahabu, imefananishwa kama na shaba, imefananishwa na vitu ambavyo lazima kipitishwe kwenye moto ili kupata ule ubora wake. Na mahali pengine wakasema majaribu ni kama moto. Yale ambayo Mungu ameyaruhusu, mfano wake ni yale tuliyoyaona kwa Ayubu. Ayubu alipojaribiwa, kwa sababu Mungu alimuuliza Shetani, umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka huko na huko na huko duniani. Akaulizwa, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio. Lakini huyu si kwamba analicha jina lako bure, ni kwa sababu umemzingira. Inawezekana ni hiki kinachosemwa sasa kwenye Zaburi ya 125 kwamba umemzingira. Ndio Mungu akaruhusu, akamwambia sasa sawa, wewe gusa vingine vyote, lakini roho yake uiache salama. Ndipo alipoguswa kwenye mali zake, akaguswa kwa watoto wake, akaguswa na mwili wake. Na shetani alifahamu kwamba Ayubu ataendelea kumtumaini Mungu, lakini sasa ili aweze kumwangusha Ayubu alifanya hayo, lakini huku amemwacha mke wa Ayubu akiwa salama. Na hapa ndipo wakati mwingine kwenye familia tunahitaji kutazama hilo, maana adui anaweza akapita kama si kwa mke akapita kwa mume. Sasa yule mmoja anayefikiri yuko salama akafikiri yuko salama, hauwi salama. Yaani kama mwenzi wako hayuko salama kwa jambo lolote, basi na wewe hauko salama, kwa sababu vile ambavyo mmefanywa mwili mmoja ama mmeunganika ni mume na mke, tayari kuna mawasiliano kutoka kwa huyu na huyu, kwa maana kwamba ukipata changamoto wewe, hiyo changamoto anaipata yeye. Sasa shetani alichofanya kwa Ayubu, amemshughulisha, akaingia kwenye shida za magonjwa na watoto na mali. Baadaye ndio akarudi kwa mke wa Ayubu, akaweka jambo ambalo haliko sawa. Mke wa Ayubu akamwambia Ayubu, bado unashikamana na Mungu aliyemaliza watoto wako, amemaliza na mali, na hata hivyo haitoshi, afya yako iko kwenye shida, mtukane Mungu ufe. Pale mimi ndipo niliposema mke wa Ayubu alikuwa ambacho walimu wametuambia ni out of mind. Kwani usimwambie tufe, eti mtukane Mungu ufe, halafu mimi nikiondoka we upo unaishi, ili iweje? Upate mume mwingine? Hamna. Yaani mimi ningekuwa Ayubu, akisema mtukane ufe, mwambie hamna, tunaondoka wote, habaki mtu hapa. Shetani alifahamu kwamba akipita upande huu anaweza akamwangusha Ayubu. Hata hapo Ayubu na yeye, unajua ukitekewa, Ayubu naye akapotea uelekeo, akamtukana. Yaani kati ya wanawake wapumbavu na wewe ni miongoni mwao. Unajua hapo tayari ameshapotea. Wanaingia kwenye mgogoro. Sasa kwenye kujaribiwa ambako kuna kusudi la Mungu, Mungu anakuongoza. Hii ni aina moja ya kujaribiwa. Mungu anakuongoza, anahakikisha kwamba unafika mwisho wa jaribu. Hapa kwenye kichwa cha kalenda yetu kinachotuongoza anasema Mungu hutupa uwezo wa kustahimili. Yaani hatuondoi kwenye majaribu.
Unakuwepo kwenye majaribu, halafu anakupa kustahimili, kuyastahimili majaribu, halafu sasa baadaye anakupa kuyashinda, ili ijulikane kwamba wewe yuko Mungu upande wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapojaribiwa tusione kama ni kitu kigeni, kama vile ni jambo ambalo haliwezekani, isipokuwa aina yake ya pili ya kujaribiwa, ambayo hii Yakobo anasema inatokana na tamaa mbaya za kwetu. Na hapa ndipo nilipokumbuka ndugu mmoja kule kijijini kwetu alifanya makosa kama ilivyo utaratibu wa kawaida. Ukifanya kosa, zipo sheria, zipo taratibu. Kwa hiyo alishitakiwa na baadaye kwenye kesi akahukumiwa, akaenda jela miezi 3. Akiwa kule akaletwa mwingine ambaye na yeye amehukumiwa, lakini yeye alihukumiwa mwezi mmoja, na wakati wa kutoka achapwe fimbo 3. Amemaliza mwezi mmoja, sasa ili aondoke apate posho yake 3. Ikapigwa ya kwanza, amevumilia. Ya pili amevumilia. Ya tatu uzalendo ukamshinda, akasema Yesu wangu. Ndio wakajua ni Mkristo. Aliyekuwa anamwadhibu na yeye anadhaniwa kwamba alikuwa Mkristo, kaanza kumhubiria Yesu hahusiki kwenye hili. Wewe umekuwa mwizi, umehalifu hata taratibu za kanisa. Watu wakasema inawezekana ni mzee wa kanisa, ingawa kwa kazi yake sasa ilikuwa lazima atekeleze. Sasa yale ambayo yanasababishwa na tabia za asili za kibinadamu, hizo njia ya kutoka hapo lazima zitanguliwe na toba ya kweli. Mtu aungame dhambi halafu aziache. Changamoto tulio nayo, walio wengi tunaungama ila hatuachi, na hii ni shida ya walio wengi. Kila siku tukikutana kwenye ibada na wengine hata nyumbani kwenye sala za jioni tunaungama, kwa sababu kwenye sala ya Bwana tunasema utusamehe sisi makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, hata kama wewe hujamsamehe. Nilichokishangaa tu ni kwamba mahali pengine niliwahi kuobserve hili, yaani umekaa na mwenzako hapa mnaomba pamoja, lakini unashangaa kuna vipengele anaruka. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki. Kwenye riziki yupo. Mnaendaenda, ikifika kwenye kusamehe waliowakosea unasikia amenyamaza, yaani ni kama network imekata kidogo, afu baadaye inaunga mahali fulani. Unajiuliza kwamba wewe hapa mbona inakata hapa penyewe hapa? Huku kwenye kupewa riziki huku haikati. Ikifika hapa kuwasamehe waliotukosea inakata, alafu nakuja kuunga mbele. Hapa unaona vingine vinafanyika makusudi. Unacheza rafu mpaka kwenye sala. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kweli. Urafiki kuna faulu za haraka. Ha? Pole pole tu. Pole pole tu. Kama ukigeuka sawa, hukugeuka, siku ikifika ndio zile siku ambazo familia zinakuwaga na wakati mgumu, kwa sababu wanalazimika kumwekea mtu yuko mahututi, watu wamekuja kumuona, amewekewa mredio mkubwa, sabufa, eti yaimbiwa ni bebe. Anabebwa huyo saa hizo abebwe na nani? Acha kusikia akisema aliyowafanyia wengine mabaya, itusaidie ili wengine wapone. Wachungaji wanafahamu. Mahali pengine tumeitwa, oh, huyu mgonjwa amesema anamtaka mchungaji. Kumbe wala ni hekima ya familia tu, kwa sababu kanisani haendi, mambo yamekuwa magumu, msikitini hayupo, kanisani hayupo, akienda huku amemkataa, huku amemkataa. Na ndio najiuliza, ukianza kukataliwa kataliwa humu, Kama sisi huku tunakataana kataana, hebu naenda huko. Mahali fulani kuna aliyetusumbua, tukafika mbele tukanyanyua mikono tukasema huyu kwa kweli basi sasa kama una mahali pengine imani nyingine inakufaa nenda. Akaamua kwenda kwenye madhehebu ya Kikristo, wakamkataa kwa sababu ya uhusiano tuliokuwa nao kwenye maeneo yale watumishi. Akaamua kwenda dini nyingine. Ameenda huko, alipokelewa vizuri. Baada ya muda walipoziona tabia zake wakamwambia, sikiliza, kule mnaomba sisi tunatandika bakora, hapa fuata utaratibu. Haufuati utaratibu unapata bakora, hujakaa sawa, tunakutoa nje, huwezi kutuharibia dini sisi. Baadaye kule nako kumeshindikana, akatafuta wazee wa kanisa wakaja kuniomba kwamba mchungaji huyu amekataliwa kila mahali, tunachoamini ni kwamba mbinguni atakubaliwa tu. Kwa hiyo tunaomba umkubalie arudi hapa, amekiri kwamba atafuata utaratibu. Nikamwambia kwa kuwa hakunikosea mimi, yeye huyo changamoto kwangu mimi na yeye haikuwa kwangu, ilikuwa kwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa amekuja na michango chango hii, akamkuta alikuwa amependeza. Mzee wa kanisa akatoka mbio, kwa sababu aliambiwa na hesabu zikifika tatu bado upo, nashughulika na wewe. Moja. Mzee wa kanisa akimwangalia kijana wa miraba minne akasema, ya nini hayo? Akatoka. Nilipoisikia hiyo nikasema hatufai. Nikamwambia wazee wa kanisa, huyu atangazwe kujitenga. Yule mzee wa kanisa kwa hasira akasema hata kabla haijafika Jumapili mimi nitawatangazia kwanza kwenye jumuiya. Sasa baadaye alipoenda huko amekataliwa huko, akarudi. Na kwa kweli akirudi hakuna namna. Nikamwambia maliza na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa akasema mimi nimemsamehe kwa faida yangu ili niende mbinguni. Nikamwambia na mimi sina neno naye, aendelee kuwepo kanisani. Kwa hiyo amekuwepo kanisani akaendelea. Sasa mkazo wangu hapa, tukiungama dhambi tuziache. Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Labda mkazo uko hapo, na kuziacha atapata rehema. Unajua kuna mambo yanayofanyika kwa siri, maisha mengi ni ya siri. Na mimi niwaambie, Mungu anatupenda kweli. Yaani ingetokea siku likawekwa skrini hapa, maisha yaanze kupita hapa. Na uzuri, unajua Mungu ndiye muasisi wa itifaki, si ndio? Ndiye muasisi wa itifaki. Kwa hiyo tutakachofanya hapa, tutakaa kiitifaki hapa. Wachungaji, si hata baba askofu ni mchungaji, eh? Wachungaji sasa tuanze kupitisha hapa na milango ifungwe, kwa sababu yakishapita ya wachungaji wengine wanaweza wakatokea madirishani. Inapita hapa maisha ya mtu. Lakini kwani mpaka ipite kwenye screen? Hebu tulia ufikiri. Juma hili lote huko ulikopita huko, hebu fikiri. Kweli. Mimi sijui, yaani usije ukatazama ukafikiri nilikuona. Mimi sijui, kwani wewe uliniona? Si hatujaonana? Hata mimi huko nilikopita wewe unajua. Sasa fikiri ulikopita. Yaani huko ulikopita huko sasa ndio screen na tunataka kushare sasa. Si kwenye zawadi tunaimba fungua tuone. Sasa tuseme haya, pitisha hapo tuone. Shida kubwa ya tulio wengi, dhambi za siri. Hizi za wazi hizi, mtu kalewa tumemuona, tutamwambia kwamba bwana, haya maisha hayatakufikisha salama. Hiyo tunazungumza, yanazungumzika. Yale tusiyoyaona yale. Unajua ni kitu cha ajabu, huwezi kuamini kwamba hata kanisani, yani humu kanisani humu ni, yani uzuri ni kwamba kanisa kuu kwa heshima ya baba askofu, hapa wachawi hawaingii. Ndio huo uzuri. Ila huko kwingine huko, wamo.
Yaani huko hapo ukijichanganya hapo, unaweza ukajikuta joho limekufunga, unapita chini, unaamka ndio unakemea shindwa kimoyomoyo, shindwa kwa jina la Yesu, lakini kakupiga chini. Unahubiri, unapaliwa, unapewa maji, mambo hayaendi. Kuna mtu umesema mambo yake kakukamata, unasogea mambo hayaendi. Uzuri ni kwamba kanisa kuu hawapo watu wa namna hiyo. Mungu awabariki kweli. Huko tunakotoka huko watu wanakunywa mpaka wanabebwa. Kanisa kuu hawapo. Wewe kanisa kuu utaingiaje mtu wa namna hiyo? Hawapo. Watu ambao wanavunja nyumba za wengine, wamama ambao yani ukimtazama haiba yake, mtu wa heshima kweli, ukifahamu mambo yake, yani amepita baba na masharubu atatoka naye, kapita kijana yukoje ataruka naye, halafu kanisani mahali nimefika Mungu na sasa ninasema wewe ni akiimba unajisikia kunena kwa lugha. Ukikuta kwenye kona yake ndio ni huyu ama wamefanana. Mwenzake ameomba we, imeshindikana kwenye maombi mpaka amefika mbele mwenzangu, niachie mume wangu sasa, imetosha. Aka walisema kizuri kula na wenzio. Nani kakwambia? Kanisani tunafundisha habari ya uaminifu. Kanisa kuu hawapo. Dhambi za siri, dhambi za siri, dhambi za siri. Mimi niwaambie, mchungaji amekuona, hajakuona mzee wa kanisa, wewe hujaniona dhambi ninayoifanya, hiyo haiondoi dhambi. Na niwaambie, Dr. Martin Luther alisema kitakachomshangaza ni akifika mbinguni aliyowatazamia hawaoni, asiowatazamia. Si Biblia imesema makahaba na watoza ushuru watatutangulia? Itakuwa ajabu kweli. Kuna watu wataachwa kwa sababu hatuingii kwa sababu tu mimi ni mchungaji. Maisha, aina ya maisha ninayoyaishi, aina ya maisha unayoishi. Na kwenye kujaribiwa, Yesu alijaribiwa hakutenda dhambi. Ni vizuri katika kujaribiwa kwako, katika kujaribiwa kwangu, ukimruhusu Yesu akayatawala maisha yako, utashinda, kwa sababu siri ambayo ilipelekea Yesu akashinda, kilichompelekea yeye amemshinda Ibilisi, kulikuwa na mambo machache hapa ambayo nimefikiri niyaseme kwa haraka kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza ambalo lilipelekea Yesu akashinda majaribu ni kwa sababu ilikuwepo nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yake. Si hapa tumesoma kwamba akiwa amejaa Roho Mtakatifu akapelekwa jangwani katika nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu. Vita ya dhambi huwezi kuipigana mwilini ukashinda. Ndio maana Paulo akasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Wewe unajua mtu anakukasirikia na hujui kwa nini anakukasirikia, unashughulika naye. Na pengine kwa wamama ni rahisi sana mtu akikutazama alafu akaonyesha kama amekudharau, ni rahisi sana kupata shida. Kwa hiyo tuwasaidie kwenye hili. Hivi mnajua sisi wanaume tunadharaulika kweli? Yaani kuna mama mwingine umemsalimia kwa heshima tu, na hii changamoto mara nyingi iko kwa mabinti baadhi. Yaani unamsalimia dada, habari, kwanza anakutazama juu, anakutazama chini, halafu anakuuliza niambie. Unajua una cha kumwambia tena?
Financially uko vizuri na afya haina mgogoro. Unajua una ujasiri wa kusema. Sasa saa nyingine unajikuta kama mimi mbona basi unaondoka kwa usalama wako, maana anavyokutazama huna hakika atakachokisema kina maumivu kiasi gani. Sasa wamama msipate shida, yaani akitazama hivi wewe kama una, yaani unaweza, vijana wanasema unapotezea, yaani unajifanya kama hakuna kitu kilichowahi kutokea ili uwe na amani, lakini vinginevyo utaumizwa na watu. Tujifunze kuridhika. Wakati mwingine ukitoka nyumbani, na hata mimi sio ninyi tu, unatoka nyumbani unapita kwenye kioo unajihakiki, unajua uko safi. Ukitoka barabarani, mbona kuna mtu ametoka vizuri kuliko wewe. Sasa unakausha, unaifanya kama na wewe umo, maisha yanaendelea, ili usipate taabu, maana utasumbuka na watu wangapi? Unajua maisha sasa haina maana ya kuridhika ili ubaki na maisha ulio nayo. Leo tumeingia ibada na mtu wa uchumi, zungumza naye akufundishe namna ya kufanikiwa kiuchumi ili maisha yakae vizuri. Sasa hiyo haina maana kwamba sasa utanunua kila nguo unayoiona ama utakula kila unachokiona. Halafu hata hivyo, kwani hata tukiwa na mavazi mengi, sitabaki tu kwamba sio utavaa koti moja, shati moja, suruali moja, viatu pea, vaa mawili kama hatujakupeleka milele. Pea mbili, moja oversize ili iweze kuvaliwa kwenye hii nyingine. Uone kama watu hawataanza kukushtukia kwamba hapa nafikiri network hapa, network wiki nafikiri. Kwa hiyo ukiwa umepata neema, kuna vingine wala sio majaribu, vingine tunafanya kuwa majaribu tu. Mimi hili, na wengine wameyabinafsisha, eti mimi hili jaribu langu. Hakuna jaribu lako, majaribu yote ya adui, likija linapita, tafuta upenyo, usonge mbele. Bwana asifiwe. Usiyafanye ya kwako. Mtu anaumwa, ana changamoto ya kiafya, anasema yani mimi huu ugonjwa utaniua, na utakwenda, kwa sababu unakiri kwa kinywa chako. Mimi sijawahi kukiri kwamba huu wa kwangu, hapana. Naumwa, wapo madaktari huku namuomba Mungu, baada ya muda maisha yanaendelea. Wewe unakiri kwa kweli pressure hii itaniua, yaani imepanda mpaka 200. Hamna, sio ya kwako hiyo, ni ya kukemea. Kwenye imani tunaamini hivyo. Pamoja na wataalamu tunatumia dawa za kitaalamu hizo na hivi, lakini huku tunamuomba Mungu, sio ya kwako, usifanye ya kwako, haitatoka. Yaani mimi umaskini huu utaniua, alafu umekaa kwenye mkeka, umaskini unatoka. Sasa hivi unakuta hata yani umaskini mwingine ni wa kujitakia, labda kwa sababu wengine tumezoea kutembea, yaani unatembea mpaka unapoteza step. Sasa maisha ya magumu na hali imekuwa ngumu, alafu unatembea mpaka utafute step ya kwaya wakati uchumi wenyewe umekataa. Unapata wapi huu muda wa kutafuta step njiani? Tafutia kwenye kwaya, ukitoka kwenye kwaya ingia mahali ufanye kazi, mambo yaende. Majaribu mengine tunayatafuta tu, tunajitakia. Mimi yani mimi maskini wa kutupwa, hakuna. Hakuna. Ndio sasa yani una afya njema kabisa. Unanyemelea, unazungumza na wale wanaosimamia, inaitwa tasafu kitu gani? Yaani unajua mimi mwenzenu mjue. Lakini tukitazama hivi, kaka amependeza, yani mwanangu mwe mnaniangalia angalia, unajua mimi yatima. Nenda Irente, njoo tukutunze Irente. Kama umefika hatua hiyo una sifa, tukupeleke kule. Acha kuwalemea watu kwa sababu ya watu wanasema hakuna kazi. Nani amesema? Watu wanauza mchicha, maisha yanakwenda. Alafu unasema mimi kwa kweli hili jaribu langu sasa hivi mimi Halafu watoto hawasikii. Hamna, hatujaweka vizuri tu. Ninachokitamani kwako, jaribu unalolipitia, ruhusu kwanza neno la Mungu likae ndani yako, ili hilo sasa likusaidie kukutia nguvu, ili upate kustahimili, halafu baadaye unashinda. Bwana asifiwe. Usikae mnyonge. Yaani kama kuna watu wakuwa wanyonge, ingekuwa kama mimi. Yaani lakini mimi si mnyonge. Hamna. Sema tu wakijipanga kwenye vitasa, mimi nakaa pembeni. Wakifika wanazungumza akina Mandonga, sijui mtu kazi, nakaa kwa mbali. Ila huku kwingine niko vizuri. Niko vizuri. Habari ya majaribu jambo linapita. Tumepita kwenye nyakati ngumu, unatamani kufa, unafikiri yani hakuna maisha tena. Halafu Mungu akatuinua tena, tukajikuta tunasema Mungu yupo. Sasa ni Ebeneza. Unajua watu wanaweza wasikuelewa. Unapita mahali pagumu, watu wengine wanalia machozi, wewe unamshangilia Mungu. Wanasema hamna, hii amepata psychological nini? Labda no, hamna. Yaani unajua kabisa kwamba hapa watu hawatanielewa, lakini kwa vyovyote yuko Mungu. Unafikiri Ayubu, si unaona hata marafiki wa Ayubu walivyomlaumu? Hamna, wewe umetenda dhambi. Inawezekana hata wewe. Kuna mahali unapita watu wanasema no, hii sio kawaida. Hapa wewe umemwasi Mungu. Kama hukumwasi Mungu, wewe umelogwa. Sasa yaende yanavyoenda, msi Mungu akutie nguvu kwenye kipindi hicho. Ukivuka ng'ambo ya pili, hujawahi kuona unapita mahali watu wanakuvunja moyo kweli. Ukitokeza upande wa pili wale wale, kwa kweli Mungu akubariki. Yaani tulikuwa tunakuombea hata hukujua, ndio unajiuliza huyu kweli ameniombea? Sasa alipoomba alisemaje? Yaani kama kweli huyu aliniombea, aliponiombea alikuwa anaomba maombi gani? Si Zaburi amesema huku, Zaburi ya 40 mstari wa 5, anaposema wananisema kwa maneno mabaya, wanasema atakufa lini huyu, jina lake likapotea. Sasa mtu anasema tu tulikuwa tunakuombea. Wapendwa, mtu anayekuombea hata kama anakuombea na wewe ujiombee. Kwa sababu kuna mambo mengine yakitamkwa kwako unayafuta kwa kinywa chako. Wakati mwingine unasikia mtu anasema mwaka huu kwa tunavyokuona hautatoka. Na rafiki zangu vijana wanasema mwanangu hapa hutoboi, nikamwambia hapa asubuhi. Yaani hapa natoka asubuhi na mapema, ili angalau kumvunja moyo. Sababu vinginevyo, unajua wakati mwingine ni mindset. Yaani ukishaambiwa kwamba jambo hili haliwezekani, ngoja niseme siri yangu kwa kuwa mnanitunza. Wale wenzangu na mie tuliofeli hesabu ilitokea kumchukia mwalimu wa hesabu na somo lenyewe. Alafu tukakubali kwamba hesabu ni ngumu kwa sababu ya uvivu wa kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Sasa ukifika mahali ukaiaminisha akili yako kwamba hili haliwezekani, usitegemee kufanikiwa. Hata lile rahisi unalolifikiri. Kwa sababu hili liwe rahisi, nategemea bidii ya kurudia rudia na kufanyia kazi maelekezo. Sasa katika kujaribiwa, kwa kuwa mkazo mkubwa wa leo ni kushinda majaribu. Mimi sijui unajaribiwa kwa jambo gani, lakini sikutii moyo na kuambia iliyo kweli ya kibibilia. Roho Mtakatifu akiwa upande wako atakuvusha ng'ambo ya pili. Waliotazamia anguko lako wakikuona ng'ambo ya pili watamjua Mungu aliye upande wako. Kuna sababu ya kuvunjika moyo. Kuna watu wanalia, yani kwenye ibada humu ikatokea sijui imekuwaje, akaambiwa tunaomba mama usijui baba fulani utupe pambio siku zote. Nimeubeba msalaba, na huyo aliyeubeba ukisikiza huo unyonge alio nao hafiki. Maana sina kubeba kwenyewe kunataka nguvu. Nimeubeba msalaba, Beba, nimeubeba msalaba, nimeubeba. Kisa mume wake hawasikilizani, familia yao uchumi haujakaa vizuri, kazini wanamlaumu, ameyapanga yani hata ukiyapanga utoki. Mimi nakwambia cha kufanya hapo unaliweka pembeni, hata alipoambia sasa sikiliza, ofisini bosi, si tunapeleka kwenye maombi, na kama bosi mko hapa msinikote vibaya. Kuna mabosi wengine yani akiingia viti vya plastiki vyenyewe kwa ule upepo vinasogea kwa sababu ya ukali alioubeba. Wao unafikiri sasa walioko chini yake, mtu anakuja kugonga kwenye ofisi ya bosi anaanza kufanya hivi, alafu ndio akigonga hivi anasogea mita 500. Utasikiaje bosi akisema karibu? Si tunawaheshimu tu. Halafu jamani, hizi nafasi, zile nafasi za kitaaluma, madaktari na nani, si mwanasheria na nani, hizi ziko vizuri, lakini hizi tunazopewa, ngoja niwaambie na hii, si nimetambulishwa hapa kaimu nani, bado sijashika vizuri kile cheo, ni mapema kidogo. Yaani pale baba askofu akilala, akipata maono mengine, akiamka asubuhi, mchungaji Kakai anapokelewa, hatakuwa mkurugenzi tena, atakuwa yaani umelala na cheo, unaamka asubuhi kimeenda, kwa uchungu wako unakuja ofisini, huna mtu wa kumuuliza, halafu unataka kuvimba eti. Nimesema vibaya eti? Hebu tufanye hizi kazi tu, tufanye kazi, tumtumikie Mungu, maisha yaende. Hebu tufanye kazi vizuri, tumtumikie Mungu vizuri. Yaani heshima yangu mimi ipo tu. Na unajua mimi ya kwangu nailinda kweli. Au inawezekana hivi inavyokatakata ni kwa sababu muda umeisha. Wale wa vyombo wanaona muda umeisha, alafu mimi sijui. Ndio maana inakata, nadhani nimeshaona kweli, nadhani natafuta nukta hapa. Ambwene Mwaisongo amesema majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Ukijaribiwa jisikie kuongezeka. Kaa kwenye maombi, Mungu akutie nguvu, Roho Mtakatifu akusaidie uvuke ng'ambo ya pili ili umtukuze Mungu. Yale yaliyosimama kwako unaona kama majaribu, huyo yaone ni mtaji. Korona ilipoingia watu tulitafutana, lakini najua siwafahamu vizuri hapa, lakini nahisi miongoni mwetu si kuna watu wameshona barakoa huko, watu wameuza sanitizer. Wale tuliolima malimao na mie mwenzenu yalikuwa hayana soko, wanauza machungwa peke yao, tumeuza malimao, tangawizi tumeuza. Wale waliokuwa wana miti yao, miti shamba haiuziki, tukachukua manani yale tukajifukiza. Kwa hiyo inapotokea changamoto, nyuma yake iko fursa. Kwa hiyo hayo majaribu unayopitia, habari njema, nyuma yake iko fursa. Kaa utulie, uione fursa, usonge mbele. Tukiwa kwenye maisha haya, Mungu atatubariki, atatuinua, atatufanikisha, lakini iko ahadi ya uzima wa milele baada ya maisha haya kuondoka kwenye taabu za ulimwengu. Lakini tukiwa duniani, Mungu ataendelea kutubariki na kututunza. Mungu na alibariki neno lake, atubariki, atupe Roho Mtakatifu, atuwezeshe kushinda majaribu, na baadaye